Hello wateja wetu na wanafamilia wa Datton. So leo nataka nielezee maana ya RAM. RAM ni nini? Sawa, watu wengi wamekuwa wakiuliza sana RAM ni nini. So RAM inaitwa kwa kirefu ni Random Access Memory. Maanake Random Access Memory ni memory ambayo inatumika na kifaa chako cha kielektronic, either simu au laptop, ukiwa unatumia application yoyote. Mfano, ili PC yako iweze kuwaka na zile system ambazo zipo kwenye PC ziweze kufanya kazi, zinahitaji RAM, a storage ambayo inauwezesha zile process kufanyika. Hiyo ndo inaitwa RAM. Ili ufungue application yako na ile application yako iweze kufanya kazi akati wewe unaitumia, maana the storage ambayo ile application yako ina occupy, that is called RAM. Ndio maana unapofungua application nyingi ndio RAM inazidi kutumika kubwa compared na mtu ambaye anafungua application ndogo. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo ya RAM. RAM ndo inafanya kazi kubwa. So usije ukaja ukailinganisha RAM na processor. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kazi ya RAM ni kuwa ni ile storage ambayo ina compensate application ikiwa inafanya kazi. Lakini ukiwa kwenye application, ukiwa una download vitu kwenye application, haviingii kwenye RAM, vinaingia kwenye storage ya simu, kule ndo vinaenda kukaa direct. Lakini kazi ya RAM kwa sababu ni random access memory, maanake inatumika randomly muda wowote, lakini kwa muda fulani mchache. Maanake unafungua application, inabidi application itumie storage ifanye kazi kwa muda fulani, baadaye unafunga ile application, haiwezi kutumia internal storage, kwa sababu kazi ya internal storage ni kuingiza kitu kikae, na baadaye ukitaka kukifuta uende ukakifute. So the only storage ambayo ita act kuwezesha hizi kazi za kufanyika zifanyike, ukitoka zinatoka, that's called RAM. Ndio maana inaitwa RAM. So the bigger the RAM, either ya kompyuta au nini, maana ndio uwezo mkubwa wa wewe kuweza kucompensate kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Maanake kufungua application nyingi, kwa sababu you have a storage ya kuweza kucompensate hizo application zote zifanye kazi, lakini haimaanishi you have the speed ya kuweza kufanya kazi hizo application zote kwa speed kubwa. No, we are not talking about the speed. We are talking about the storage ambayo inaweza ikacompensate hizo application zote zifanye kazi. So hiyo ndo maana ya RAM, guys. So kwa watu watumiaji wa simu, RAM kuanzia 6 na kuendelea ni nzuri. Kwa ukipata RAM ya 6 best, ukipata RAM ya 8 nzuri zaidi, RAM ya 12, just bigger RAM, yani it's not just that perfect. Yani most RAM ya 6 8 is very good by the way. Chini ya 6 probably your phone will be a little slow ukiwa unafungua application nyingi. So karibuni Datton au Datech for more tips like this. It's only Datton. Karibuni sana.